Leo mtoto anafika muda anatoa mimba, mama anashirikiana naye kwa kutoa mimba mwanawe mwari, anatoa ujauzito, alafu babako hajue. Mungu je? Hapo sasa tuulizane. Leo mimba zilomwagwa mitaani zikatupwa kisirisiri, ambazo hazijakamilika uzuri, mapande pande, manyamanyama, wengine wakatia kwenye mifuko ya plastiki wakayarembea. Siku za mvua naomba samtiwe, siku za mvua naitupa. Kuna mashaka humu mitaani, mapempas mazito mazito. Usifikiri kila mapempas wanavaa watoto, wengine watu wazima. Kitu cha kweli kweli kina mzigo sio wa kawaida. Halafu Mwenyezi Mungu atuachie tu. Watu wanajisifu sasa, sema mimi bwana mimba hainishindi. Wako madaktari anasema miezi 4, 5 mpaka 6 mimi natoa. Na uwezo huo, yani anao uwezo huo. Watu wasema madaktari hodari sana huyu. Leo wanawake wamekuwa wagonjwa maskini. Wanawake wana maradhi mengi, katika maradhi yao mmoja wao kukosa ndoa. Hii hawajajua kama maradhi. Na wanaume vile vile wamekuwa na kiburi kwa sababu wanapata bure. Akikona chochoro kashamchukua asha, kabaka utafikiri kuku, twende. Wanaita chap chap hiyo short time. We kuna short time, we kwenda motoni kuna short time. Eh? Wewe jambo la kukupeleka motoni ukaseme short time. Hii sio short time, unaona short ya akili. Tuko wapi? Toba ya kijana itakuwa bora zaidi. Vijana, wazee na wao wasikate tamaa. Jikongoje mwanamama, ulicheza beni sana, ukatoa sasambu, sasambure nturore. Hukutoa sasambu sanduku la biharusi tu, mpaka sanduku lako ukalitolea sasambu.